Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nipo zangu CMG, nimekuja kupiga story na mwanangu Belle 9, Belle 9, mmoja kati ya wanamuziki wa Bongo Flava ambao wanafanya poa sana. Wamewahi kufanya poa long na hadi leo bado tuko nao kwenye rada Bongo Flava, wanazidi kurun huu muziki. Leo yuko hapa amekuja kutambulisha kazi yake mpya, na mimi nitapiga naye story mbili tatu. Kuna mambo mengi sana ambayo nitazungumza naye. Kwanza nataka nijibu kuhusu Alikiba kufungua Crown Media, lakini pia nataka nijibu kuhusu kauli ya Harmonize, swala la kusema kwamba anadhani kuwa Mungu ni mwanamke na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye industry ya Bongo Flava. Unachotakiwa kufanya wewe, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo long time kupokea taarifa mbalimbali. Mtazamaji wa Mino TV, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Niko na legend anaitwa Belle 9, Belle 9 wengine wanamuita hivyo. Belle, mambo vipi?
Eh bana, poa sana mzee.
Na feel good sana kumeet na wewe leo.
Yeah, karibu sana mzee.
Mambo anasemaje?
Mungu mwema, tunashukuru.
Naona leo ulikuwa humu ndani Klaus, kuna jambo gani special?
Nimekuja kurelease wimbo wangu mpya unaitwa Rudia, produced by Papa, mixing na mastering imefanya Paul Maker.
Hongera sana, japo sijaisikiliza kazi lakini naamini wewe hujawahi kuharibu hata siku moja.
Okay, nashukuru. Asante, asante sana, nashukuru.
Okay. Belle, hongera tena kwa mara nyingine kwa sababu mimi nakufuatilia sana kwenye mitandao. Umekuwa mtu ambaye ufungamani na wasanii mbalimbali. Wewe ni mtu wa watu wote na naona una support sana wasanii wenzio kupitia Instagram, unaposti kazi za wenzio mbalimbali wanapoachia. Je, una get back hichi ambacho unakifanya?
Mimi sifanyi kwa sababu ya get back chochote, lakini ninavyoiona industry yetu ni industry ambayo inataka hiyo kitu, yani naiona katika level ambayo ukiangalia wenzetu ambao wameendelea kuliko sisi wana unit sana na wanafanya hivyo just kwa sababu ya industry. And for the industry mi sioni kama kuna haja ya ku get back chochote yani.
Okay.
Yeah.
Ulipozungumzia hapo umoja, umenikumbusha kwamba Harmonize amewahi sana kuzungumza mbele ya media mara nyingi kusema kwamba Belle 9 ni moja kati ya watu ambao wameinspire zaidi kumfanya awe Harmonize kwa leo. Na kuna watu ambao walitegemea labda after ile word ya Harmonize kungekuwepo jambo between wewe na yeye. Vipi, kuna kitu kinaendelea kati yenu?
Of course tuko kwenye good conversation na anytime anything can happen, lakini nisingependa iwe ahadi kwa sababu tumeplani muda mrefu kidogo, na yeye amekuwa yuko busy na mimi pia nimekuwa niko busy busy, so muda ukifika, time will tell.
Okay.
Kila kitu kinawezekana chini ya jua.
Okay.
Yeah.
Belle 9 ni msanii ambaye ana hit song nyingi sana ambazo zimefanya vizuri Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kuna watu ambao wanatamani kukuona ukizidi kuwa on top kila siku. Lakini sometimes kuna namna siku hizi unatoa ngoma watu wanahisi kama umejipata, yani umekuwa na ile kuridhika fulani hivi. So kule kwa zile back to back kama zamani. Nini ambacho kimefunga mizigo kutoka siku kwa baada ya siku?
Kufanya back to back sio kwamba ndo msanii hajaridhika, na kutofanya back to back sio kwamba ndo msanii ameridhika. Yaani utaratibu wa kazi, kila mtu ana utaratibu wake. Inapofika kipindi mtu ukiona anafanya back to back, ujue tayari ana reason, tayari ana namna ambavyo yeye ameamua. Kwa hiyo kusema kwamba mtu anasimama, sababu ziko nyingi, kwa sababu apart from music tuna vitu vingine vingi tunafanya. Kwa hiyo mara nyingine una take a break and then una come up na kitu ambacho ukikisikiliza kinaweza kumaanisha hata ule ukimya uliopo unaisha yani.
Okay.
Yeah, watu wanakuwa wanaridhika. Maana unaweza ukatoa back to back lakini bado watu wakasikiliza miziki ikawa bado ni the same same groove, same idea, same melodies, alafu kunakuwa kwenye upande wa art bado impact inakosekana.
Okay. Okay.
Lakini kama unatumia muda alafu una come up na kitu ambacho kinaweza kuwashibisha watu kwenye uandishi, kwenye creativity, kwenye melodies, kwenye groove yenyewe, hiyo ndio inatakiwa. Kwa hiyo back to back ni mfumo mzuri, lakini unapoifanya lazima pia uwe makini kujua kitu gani unawapelekea watu, sababu watu siku hizi kuna hizi streaming platforms nyingi sana na watu wanasikiliza miziki mingi. Kwa hiyo umakini unatakiwa kwenye kila project ambayo unaitoa, kwa sababu unatakiwa ujue unadili na watu ambao tayari wana nafasi ya kupata kusikiliza miziki mingi sana kutoka pande zote duniani.
Okay.
Yeah.
Hivi Belle, yale magoma yetu ambayo yalifanyaga vizuri sana huko kitambo, unafikiriaga labda kutuleteaga remix hata kumputi msanii fulani wa Nigeria au matawi ya juu huko?
Sijawahi kuwaza hivyo, sababu zile ni classic tayari. Classic huwa haziguswi, yani huwezi ukafanya One Love remix ya Bob Marley sasa hivi yani, au Human Nature ya Michael Jackson. Huwezi kufanya remix, yani Unahitaji kujipanga sana kuifanya, au labda afanye mtu mwingine. Kwa hiyo zile ni Genius Records, huwezi kuzigusa kirahisi yani. Yeah.
Kwa wasanii wetu wa sasa kumekuwepo na mfumo au mfumuko wa madai ya kwamba kusample sio shida. Wamekuwa na tabia za kuchukua melodies za wasanii wa nje and then wanatengeneza vitu inakuwa kibongo bongo. Unahisi kama wewe kwa experience ulionayo kwenye game na unavyojua mziki, hii kusample haileti shida labda kwenye original sound yetu ya Bongo Flava?
Haileti shida, kusample sio dhambi. Kusample ni kitu ambacho tokea zamani watu wanafanya. Hata nje wenyewe wana sample muziki ya majazi huko, kuna beats nyingi, kuna sample za jazz kama unafuatilia. Kwa hiyo sample sio dhambi, sample inaruhusiwa kabisa yani. Yeah.
Okay. Kuna ngoma, hii ngoma ambayo umeachia iko dedicated kwa mtu fulani?
Hapana, mimi nawakilisha jamii, lakini kwenye jamii yangu kuna matukio mengi yanatokea. Kwa hiyo it was just an idea tu kuweza kufanya kitu tofauti na ambacho nilifanya jana, kwa sababu mimi nikisikiza playlist yangu, kitu ambacho nakigundua natakiwa kuwa creative zaidi, kuzifanya zile zile idea zangu kuzifunika, yani kama kucompete na mimi mwenyewe. Nikisikiliza muziki ambayo nimeshaifanya naona bado nina kazi kubwa ya kufanya. That's why nafanya hivi.
Okay. Alikiba ameamua rasmi kuingia kwenye swala nzima la media. Amefungua Crown Media ambayo inaibeba TV na radio, na jana ameizindua rasmi kule Muheza, Tanga. Wewe kama artist, how do you feel kuona wasanii wenzio wa muziki wamefikia mafanikio ya kwanza kufungua radios, kwa sababu Diamond yupo huko na Alikiba pia ameingia kwenye hiyo biashara?
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, na ndo kama hivyo nilivyosema, ni industry inazidi kukua. Zamani ilikuwa wasanii tunakutana hapa sometimes wasanii hata watatu wanne mko kwenye kipindi kimoja. Kwa hiyo sasa hivi wasanii ku own radio stations, TV ni maendeleo for the industry. Yeah, kitu poa sana. Hongera kwake brother, amefanya kitu kizuri na kikubwa.
Okay.
Yeah.
Ndugu yako bwana tena, yani msanii ambaye wewe umemuinspire, umemfanya akapenda mziki na akaingia kwenye game, ana trend sana sasa hivi mtandaoni, Harmonize, kutokana na kauli ambayo anazungumza nowadays, kwa sababu imekuwa mara mbili mara tatu watu wanamtaka labda aombe radhi, lakini anasimamia msimamo wake wa kwamba imemchukua miaka 30 kuhisi kwamba Mungu ni mwanamke. Hichi kitu kimezua gumzo sana, na baadhi ya watu kama Mwijaku amemkanya kumwambia usiendelee kusema hivyo, lakini yeye pia amesimamia ule msimamo wake. Wewe kama brother na mtu ambaye pia unajua imani, unahisi nini shida hapa kati?
Harmonize ni mtu mzima, na mimi nisingependa kucomment chochote kwenye hicho yani. I don't want to entertain that issue. Yeah.
Neno moja kwa Tanzania na mashabiki ambao wanapenda mziki wako Belle 9.
Nashukuru kwa kuweza kupokea wimbo wangu vizuri, na pia nashukuru Media House, pia attention imekuwa kubwa. Waendelee kunifuata kwenye Instagram Belle9TZ, Twitter Belle9, Facebook na sehemu zingine ili kupata updates. By the way, video inatoka soon, kwa hiyo wakae tayari tayari hapo mzee. Yeah.
Kwenye Facebook kuna shabiki yako mmoja aliniambia kipindi nimeandika kwamba leo tutapata nafasi, Mungu akijali, tunaweza kufanya interview na Belle 9. Akaniambia muulize Belle kwamba tunaona wasanii wetu wengi wakienjoy na mababes, lakini yeye kidogo kama mahusiano yake anakuwa private sana, ni mtu ambaye hataki kumweka mtu ambaye yuko moyoni mwake kwenye social media. Issue ni nini? Hawaamini washikaji ambapo karibu yake au vipi?
Hapana, ni lifestyle tu kuchagua. Unajua kila mtu ana maisha ambayo yeye amechagua. Mimi natamani nipate heshima yangu kwenye mziki, watu wanitambue kama mwanamuziki. Of course I have a friends, I have ndugu zangu na watu wengine, they know about me, unaelewa eh? Wanajua kuhusu mambo yangu yote ya familia na kila kitu. Kwa hiyo sioni kama kuna haja sana ya kutanguliza mambo ya familia mbele kuliko kitu ambacho kimenitambulisha. Yeah.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.